Another time, Leslie has decided to take a bullet for Demu wa Facebook, the one and only Shemeji. Shemeji kwa ubora wake. That's how most of the TikTok family hivyo ndo mnamuita Shemeji kwa ubora wake. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. Thank you for trusting my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. And to those people who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while, and you have realized you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. You just make work easier for yourself once you have subscribed and you have turned on the notification bell. The rest, you leave it to me. I told you, you don't have to stress yourself. You don't have to get yourself tired. No. You just give me a subscription, then you turn on the notification bell, the rest, leave it to me. Hey. Last week, bado hatujatoka kwa last week juu mimi niliwaambia ile video itanisukuma hii mwaka yote. Ile video ya Smiles Caravan ya Kabugi. Niliwaambia ile itanisukuma mwaka mzima. So, katika harakati zangu za kuzurura, I came across some comments kwa page ya Leslie Daniel, shemeji kwa ubora wake. Some comments zenye zilikuwa huko, nilikuwa naziangalia mpaka nasema like, he, kumbe siko peke yangu, kumbe tuko wengi. And for the very first time, niliona Leslie ana respond to fans. By the way, Leslie akwangi yule jamaa mwenye ako all over eti maybe and aposti anything alafu mtu akienda comment hapo akuja reply. No, akwangi hivyo. But kwa hiyo post yenye alikuwa ameposti kwa TikTok yake, nikienda through comments, wakati nilikuwa napitia through comments, alikuwa na reply most of the comments. 3 comments got my attention. 3. Moja ilikuwa inasema hivi. Mtu by the way ilikuwa ni demu, alikuwa anamuuliza in law, mambo iko vulai leo nalala na kiatu. Leslie akakuja hapo aka reply akasema, si nilisema, akauliza, si nilisema. Si jamaa alikuwa amesema watu wako poa. Kutoka nyuma alikuwa ameongea like hao watu wako poa. Kuna mahali alisema kwa interview fulani akasema hao watu wawili ni machizi, demu wa Facebook na Oga Obinna ni machizi. Acha nini na wao, hao watu wanajuana. Si alikuwa ashasema? So akisema like si nilikuwa nimesema, he's trying to remind us kwenda nyuma like yeah alikuwa ashatuambia. Remember this guy, it's a brother to Oga Obinna, an immediate family member. Huyu si blogger. Huyu ni brother to Oga Obinna mwenye ako so close to Oga Obinna. Mwenye akiamua kutupatia za ndani, you have to believe it kutoka kwake. Akiamua. By the way, let me tell you, if there is that one person mwenye huwa anaweza ongea kitu kwa hii mtandao about Oga Obinna na demu wa Facebook, you agree mwenye amfai kubishana na yeye ni Leslie. Why? Huyu ni ndugu yake. Ako too close na yeye. Another person pia mwenye ako too so close to Oga Obinna na in case aongee anything, unafaa kuitilia maanani ama unafaa kuichukulia serious. Ni anaitwaje? Ni Vika Munez. Munez. Hao watu wawili wako so close to Oga Obinna. Na watu wawili kitu chenye huwa inafanyanga by the way nini drama zao hazionekanangi ama hawananga drama kwa hii mtandao when it comes to anything to do with demu wa Facebook na Oga Obinna. Hawezi jipata kwa hizo madramas the way they respect this girl and the way they love this girl demu wa Facebook. Hiyo ina make even work easier for Oga Obinna peke yake. So that's why nawaambia kama kuna watu wawili kwa hii mtandao in case waseme anything to do with Oga Obinna na demu wa Facebook ni Leslie pamoja na Munez. Hao watu wawili in case wakiongea anything, I will just take it serious. Another comment yenye ili get my attention. We trust you, things are not bad. Pia hiyo ilikuwa ni ya mdemu, ni demu aliandika hiyo nini comment. Then Leslie akakuja akarespond hivi. Things are never bad.
but our perception of things. Things are never bad, but our perception, sisi vile tunaingia mambo haijawahi kuwa mbaya na hawa watu wawili, lakini according to us, sisi ndio tunaona like mambo kuna mambo mbaya inaendelea between these two people, of which hakuna kitu mbaya yenye inaendelea between these two people. Am I driving a point? Am I communicating? Are you understanding what I mean? Another nini, another comment yenye Leslie alirespond to. Tena pia hii ilikuwa ni ya mwanamke tu. Alikuja pia yeye akakomenta akasema hivi, koti bado haijakauka. Koti bado haijakauka. Kama mnaweza kumbuka sometimes back pia nani Leslie alikuwa amesema mahali eti Fani alikuwa amemuuliza rada ya hawa watu wawili ni gani? Leslie akawajibu akawaambia bado suti haijafanya nini? Suti haijakauka. Suti ilivuliwa lakini haijakauka. So hiyo nini, hiyo statement ya Leslie kwamba suti ilivuliwa haijakauka ilipea watu motisha ama ilipea watu ile roho ya kuona like hawa watu wawili wako poa. Demu wa Facebook ndio Oga Obinna wako sawa. Kama brother yake ameongea hivi, basi definitely hawa watu wawili wako poa. So this fan tena alikuwa ana refer to ile time aliuliza like kunaenda aje, akawambia koti haijakauka. So the same same statement yenye alikuwa ameulizwa hiyo time, the response yenye alikuwa amepatiana hiyo time, so he had to respond to it once again juu alikuwa ameulizwa. Hii ndio response alipeana: wapendanao waliiba, wapendanao waliiba suti. Hawa wapendanao ni akina nani? Who are these two, who are these lover birds? Ama who are these lovers wenye Leslie ana refer to? Definitely it's Oga Obinna na demu wa Facebook. Hizi statements zote ndo nimewaletea hapa. I want you to understand like hawa watu wako kimoja. Juu the information that we are getting, it's coming from the closest person to the person who is too close to Oga Obinna, a family member, shemeji kwa ubora wake. Na hao mashemeji wanapenda baby. Why do you think this nini in-laws wanapenda baby? Mbona mnafikiria? Reason number one, when baby came to Oga Obinna's life, kila kitu ilichukua different turn. Kila kitu ilichukua different turn. Yani ile furaha yenye Oga Obinna hakuwa nayo aliipata. Imagine, do you remember Oga Obinna akisema like wakati alipatana na Liz alijaribu kuongelesha maparo wakakataa, watu wengi wakakataa, Leslie mwenyewe brother yake akakataa. So everybody was against Liz. But when it comes to demu wa Facebook, kila mtu ako side yake. Yesterday, was it yesterday? The other day I did a video. Nikawafanyia ile video yenye Belinda alikuwa amepost ile ya nini kwa Smiles Caravan. Akaiposti kwa IG page yake. Alafu akaeka caption hapo akasema, "What God does not do does not exist." Niliwafafanulia hiyo nini hiyo video what ilikuwa inamaanisha. So this gets us back again to Leslie. Now tunajaribu kuconnect hizi dots kwa wale even kama uelewi mpaka I'm about to speak in Ekegusii. I'm about to speak in nini Kisii ndo muelewe juu I'm trying to pump sense into you. Some of you hamujawahi elewa, wengine mnakuja kuniita delulu kwa comment section, wengine mnakuja kuniita sijui mnaniita nini. Hii. So nyinyi mkiangalia hii mambo inawapeleka aje? Alafu pia sijasahau hii ya nini ya Njeri, Evelyn Njeri akiomba nini jana kwa show. Alafu Oga Obinna akasema hujaombea bibi. You people, mtaelewa lini? Hii mambo nitawafunza lini mpaka muelewe?
Anyway, kama huwezi elewa hii, sijui utakuja kuelewa ni lini. So let's get back. The reason as to why Leslie ali respond to all this nini, to all this messages ama to all these comments. Niliwaambia when demu wa Facebook alikuja kwa life ya Oga Obinna, kila kitu ilichukua different turn. Oga Obinna ni ile mtu mwenye alikuwa wounded, alikuwa na vidonda ndani yake, yani from the past. So when demu wa Facebook came into the picture, alibadilisha literally everything. Oga Obinna alikuwa amefurahia. Imagine even the siblings wa Oga Obinna wana recognize like this jamaa, this brother of ours alikuwa amekapitia. By the way, demu wa Facebook kukuja into picture alibadilisha mengi. Another reason number 2, the bond these two people created. Kwanza leave alone demu wa Facebook na Oga Obinna, even Leslie mwenyewe. Mnakumbuka ile nini? Ile video yenye Leslie alikuwa amebeba baby na mkono moja. Baby akisema shemeji ni mboga. Mnaikumbuka hiyo nini? Mnakumbuka hiyo video? Mnaikumbuka? Meaning even the bond demu wa Facebook na Leslie created, it's a bond yenye I don't know how to explain it, but bond yenye hao watu wali create wakiwa pamoja, it can't allow Leslie aachilie baby like hivyo tu akinini akidragiwa ama akitroliwa. Reason number 3 as to why Leslie aliamua like now let me respond, let me give this responses, juu alikuwa na, si alikuwa pia na nafasi ya kunyamaza tu. Si alikuwa na nafasi ya kunyamaza tu, angalia hizo comments ya tulia, relax. Reason number 3, it's to protect demu wa Facebook from hawa mama hii mi mama si yenye inasema demu wa Facebook doesn't deserve to be with Oga Obinna, demu wa Facebook kienyeji, demu wa Facebook nganganga, demu wa Facebook ako demu wa Facebook ako I appreciate inaitwaje, eti appreciating ako demu wa Facebook is ungrateful, he? So ni nyinyi peke yenu mnaona demu wa Facebook ako ungrateful, family hawaoni, si ndio? Si ndio? So all these replies, they were to silence you haters. Mtoe demu wa Facebook kwa midomo yenu chafu. Ma haters, I'm addressing haters wa demu wa Facebook. Kwanza na more especially ni wanawake. Most of demu wa Facebook's haters ni wanawake. So mumuteme kutoka kwa hiyo midomo yenu. Kama mashemeji wamesimama na yeye, who are you? Who are you to fight her? Nyinyi ni kina nani? Hebu jiangalie kwanza. Hebu jikague kwanza. That's why even Belinda alisema sometimes back, like 2 months ago, akasema demu wa Facebook is here to stay. Hakuna mahali penye anaenda. Mnasikiaje? Mashemeji washampenda. Nyinyi ni kina nani? These are family members. Nyinyi ni kina nani? Wengine mko na entitlement hizi juu ni mafans, wengine wanasema sijui demu wa Facebook ana tu oh, apology. Who are you? Nyinyi ni kina nani? You people, mi niliwaambia I'm really enjoying this game juu nikianga. Anyway, nipeni maoni yenu hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments of yours. Make sure they are positive. Ha. Mashemeji. Unajua si rahisi kutetewa na mashemeji. Mnajuanga hivyo? In-laws kukutetea ni ngumu. Look at the case of baby. Kila mtu ako on her side. Why? Because of the discipline yenye huyu msichana ako nayo. The respect yenye huyu msichana ako nayo. The hard work. Hard work inaitwaje? She's so hardworking. Very respectful. Hihi. Demu wa Facebook is so, so lovable. Mimi sijui nyinyi mnaonanga nini kwa demu wa Facebook yenye huwa inawafanyanga mnamchukia. Huyu ni msichana wa kuchukia kweli? Let me ask you. Acha niwaulize tu mniambie. Huyu ni msichana wa kuchukia kweli? Mnatoanga wapi hiyo hata hiyo nguvu yenyewe mnaitoa wapi? Mnatoa wapi nguvu ya kuchukia demu wa Facebook? You people, you must be going through a lot. You must be going through a lot. Kama uko na nguvu ya kuchukia demu wa Facebook, hey, you must be going through a lot. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments of yours. I'm so happy. Shemeji kwa ubora wake.
Continue defending our baby girl. We are always behind her. Pia sisi tutamtetea. Yeah. Tupatane kwa next video, na kama huja subscribe, please subscribe, give this video a thumbs up, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube yenyewe inakunotify. Guys, and we are on road to 3,000 subscribers. I don't know if we have unlocked 2600, 2600, but we are on road to 3,000 subscribers. Please, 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 please do something. We are targeting something by the time. Anyway, nitakuja kuambia. Achana na hiyo part. Tupatane kwa next video. Bye bye.